Profesa, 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 ha binadamu bwana. Profesa, ha binadamu bwana. Profesa, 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 ha binadamu bwana. A profesa, ha binadamu bwana. A profesa, binadamu bwana. Profesa, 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 binadamu bwana. Ha profesa, binadamu bwana. Bana, katika Profesa sehemu ya 36 mambo ni mengi kabisa ambayo yanakujia ndani humo, ambayo mengine yatakutoa machozi kabisa. Na moja ya vitu ambavyo ninavyoenda kukupitisha ni pamoja na sakata la wale madalali wawili. Hapa namzungumzia JK pamoja na Chite. Baada ya kupotea katika mazingira ya kutatanisha, jambo hilo limeibua gumzo mtaani, hasa pia kwa wake zao hao hapo. Ukiangalia mke wa JK amekuwa akihaha huku na kule kuhakikisha anafahamu mume wake ni wapi alikoelekea, licha ya vimbwanga vya hapa na pale ambapo vilivyokuwa vinawatokea madalali hawa, kwa mmoja kulala kwenye gari, mwingine juu ya mti, na yote haya ni malipo baada ya kushiriki katika dhuluma ya kumdhulumu mwanadada anayetambulika kwa jina la Mage nyumba. Na hii ni baada ya Mage kuuguliwa vikali sana na mdogo wake, ambaye mdogo wake kwa namna moja au nyingine alikuwa na siri nzito ambayo kafa nayo bila kumweleza dada yake. Bana JK na Chite wapo katika kipindi kigumu, kipindi ambacho kinawatia watu wengine utata, kwani mpaka sasa hawaeleweki, na chanzo ni zairi shairi ni kutokana na ile dhuluma ambayo walioifanya kumdhulumu bidada Mage mjengo wake ule pale. Mjengo alimdhulumkiaje? Ni kwa namna ambavyo ule mjengo uliuzwa. Mjengo, pesa iliyouzwa na pesa aliyokabidhiwa Mage ni vitu viwili tofauti kabisa. Hii ni moja ya kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kuonekana kama kwenye hii sehemu ya 36 nini ambacho kinaenda kutokea. Ni wazi mke wa JK bado tu ataendelea kutaabika, kwani kitu kinachotokea kwa mume wake ni malipo ya kile ambacho alimfanyia bidada Mage kumdhulumu nyumbani, tunaweza tukasema ni kama kumtapeli. Jambo lingine bana, kwenye hii sehemu ya 36 Profesa, tunaangalia mambo kadha wa kadha, na saizi bana mimi nataka nikuletee ni swala zima la Masa. Masa bana akaenda kupima kujua ujauzito wake unaendeleaje, na jambo la kushangaza amekuta ule pale ujauzito haupo. Kwanza ilikuwa ni tafarani kwanza kwa dokta. Dokta baada ya kuambiwa kwamba vipi ujauzito wangu unaendeleaje, wakati hicho kitu hajakiona, ye mwenyewe alishangaa, ujauzito wako kiaje, unaendeleaje, yani kwa namna gani? Umeona, jambo ambalo lilimfanya Martha aondoke kimya kimya, kwa sababu moja kwa moja ameshaelewa ni watu gani ambao wametenda hicho kitu, na tuma nzito zinaelekea moja kwa moja kwa viongozi wake wa giza. Nasema viongozi wake wa giza kwa sababu ni viongozi fulani ambao hawafahamiki, yani kimtaa kwamba huyu hapa ni kiongozi wake kutokana na shughuli fulani. So unajua shughuli yake Martha ni mtu fulani hivi mwenye siri, kama ameweza kuficha ujauzito kwa kipindi chote ambavyo kaka yake ambao ni mtu ambaye anasali sana hajaweza kufahamu chochote mpaka pale ambapo ujauzito unachoropoka kwa njia ya utata, njia ambayo kila mmoja anajiuliza, je, ni viongozi wake wamefanya? Na je, kama kiongozi wake kafanya kwa milengwa ipi? Muda huo huo kuna mwamba wa kuitwa Ebi anaingia kwenye mgogoro mzito sana na bidada wake hapa namzungumzia, yani mpenzi wake, na hii ni kutokana na mpenzi wake Ebi kutambua kabisa kwamba Ebi alijua kabisa kama Martha ni mjamzito, kwa nini hakusema? Na je, bimdada yule alitaka kwa nini Ebi aseme, huku kabisa akijua kama Ebi angesema jambo hilo lingemtia katika hali ngumu sana Martha, na ndio maana Ebi alikaa kimya. Sasa bimdada huyu anamtuhumu Ebi kwa kutaka kujua, je, kwa nini hukusema au Unampenda Masa na ndio maana unamkingia kifua? Jambo ambalo linakuwa zito sana kutamkwa na Ebi, kwa sababu ni wazi Ebi anampenda Masa, na Ebi bana amekuwa ni mtu ambaye haeleweki kwenye swala zima la mapenzi. Huyu anampenda, yule anampenda, lakini amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye akimpenda mtu ana uwezo mkubwa wa kumpambania. Katika swala hilo la ujauzito bana, si Panjwani mtu ambaye haishiwi vituko, anamtokea Masa bana nyumbani kwao na kumwambia kabisa, Masa, mimi nimekusamehe na naomba twende hospitali tukapime tujue ujauzito unaendaje bana. Ndio hapa Masa anaamua kuvunja ukimya kwa kumwambia tu ukweli bana, mimi mpaka sasa ujauzito haupo, umechoropoka, jambo ambalo Panjwani aamini. Unachoropokaje? Kiaje? Kwa namna gani? Masa hakuwa na vitu vingi sana, akamwambia bana, hicho ndio hivyo, mimi sina ujauzito mpaka sasa, ujauzito umechoropoka. Katika hali ya kumfanya Panjwani anashangaa, mara profesa anatokea pale pale. Profesa naye anashindilia msumari kwa kumwambia Panjwani kwamba wewe si mwanaume ambaye unafaa kuwa baba, huwezi kuitwa baba, huna mlengo wa baba. Na akamwambia ukweli kabisa bana, wewe ulikuwa umebaki na yai moja tu, kwa hiyo hivyo basi huwezi ukaja ukapata tena mtoto, yani huwezi ukamtia mwanamke yote mimba, huwezi ukasababisha mimba hata kwa kupandikiza, kwa sababu tu bwana Panjwani alikuwa amebaki na yai moja, na hilo yai moja ndio ile pale alomtia mimba Martha, na huo ujauzito umechoropoka, umeharibika, umetoka. Panjwani bana ni mtu ambaye haishii vituko, yani anambeza profesa kwa kuona kabisa profesa naye vipi, yeye ataendelea kutembeza na watoto watapatikana tu. Hiyo ni imani yake Panjwani. Ilihali profesa ameshamwambia kabisa kwamba mwamba hauwezi ukaja ukasababisha tena mwanamke yoyote kupata ujauzito, jambo ambalo kwa wengi wanasubiri kuona, je, ni kweli Panjwani hawezi akaja akasababisha ujauzito? Jambo lingine bana linaloendelea ni Panjwani anahusishwa moja kwa moja na kumtaka shangazi yake, kitu ambacho kwa haraka haraka Panjwani ni kama aelewi kinavyoendelea vile, na huenda kuna mtu anamchezea mchezo kwa ajili ya kumharibia kwa shangazi yake, ingawa shangazi yao, yani naongelea ni dada wa yule kiongozi wao, ni kama na yeye ashaanza kuingia kingi kwenye 18 vile za Panjwani, maana kuna muda anakaa kumfikiria, anamuota hata Panjwani akimtokea kwa namna ambayo inasadikika ni yeye, ingawa Panjwani anakataa. Amekuwa mwenyewe akimgombeza Panjwani, lakini Panjwani baada ya kuondoka amekuwa akifikiria kuhusiana na ule ujumbe ambaye Panjwani kamwachia, jambo ambalo naonyesha kabisa huenda Panjwani bana akaja kuelelewa na yule bianti dada wa kiongozi wao. Swala ni je, kiongozi hatakubali? Moja kwa moja kiongozi bana hakuficha, akamtokea Panjwani na akamwambia kabisa, ise, kaa mbali na dada yangu, unajua unachokifanya na nini ambacho kitachoenda kutokea. Moto unaouwasha hautaweza kuuzima, kitu ambacho kinaonyesha kabisa yani Panjwani ni kama hajui chochote kabisa kuhusiana na hilo. Panjwani yani haelewi na hajui chochote kabisa, mtu ambaye anabaki anashangaa kabisa, hii nini hiki kinaendelea? Je, Panjwani ni mtu ambaye ana vituko vingi, anaweza akawa anajua afu kapretend tu aelewi, lakini kuna namna ambavyo ye mwenyewe ni kama hajielewi elewi. Mimi nawezaje nikamtaka shangazi ilhali najua kabisa ni shangazi, umri ni mkubwa pia na pia ni dada wa kiongozi wetu wa giza, nawezaje nikaanza kumtaka mtu huyu ingawa najua kabisa kama huyu ni dada wa kiongozi wetu? Ni vitu ambavyo Panjwani amevifikiria kwa muda mrefu sana. Sasa majibu ni haya katika episode ya 36 ya season kali hapa ya Profesa, season ambayo inamilikiwa na Kipara the Brand. Bana, kitu ambacho kinafuata katika season ya 30 na katika episode ya 36 ni namna ambavyo tutamwangalia kabisa ukweli umefahamika, ni nani ambaye anatumia sura ya Panjwani na ni kwa malengo yapi. Na pia kuhusiana na swala zima la Kupotea kwa JK pamoja na mwenzake Chite linaenda kufahamika ni kwa namna gani ambavyo wale watu walipotezwa, ingawa sababu inafahamika ni kutokana na kile walichokifanya cha kumdhulumu bidada Mage mjengo wake. Na muda wote hali Mage ameshatoka kwa rafiki yake Sabrina na kuamua kwenda kutafuta makazi eneo jingine. Mage hakujiuliza mara mbili mara tatu, aliamua kutoka na kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuangalia malisho mapya. Na ukumbuke Sabrina alimweka Mage kwa muda mrefu sana toka ambapo alivyouza nyumba yake kutokana na swala la mdogo wake kuumwa. Kwa kipindi chote amekuwa akiishi kwa Sabrina, na Sabrina alikuwa akimchukulia Mage kama dada, na alimwambia kabisa hata hapa unaondoka, siku yoyote ukitaka kurejea wewe rejea, maana hapa ni nyumbani kwako. Jambo ambalo limemuondoa Mage linaenda kufahamika katika episodi hapa ya 36. Je, ni kutokana na mdogo wake na Sabrina ujio wake pale? Maana imeonekana kabisa ameunga mkono kwa haraka kabisa kwamba aisee, dada Sabrina mwache Mage aondoke kwa sababu ni wajibu wake mwenyewe, ametaka kuondoka na huenda amepata mchumba huko, ndio maana naona hapa kama anabanwa na anataka aende akawe huru kwa kile ambacho anachokifanya. Jambo la kusubiri ni hilo hapo. Profesa ni moja ya series kali kabisa za Kitanzania ambazo zinafanya vizuri kwa hivi sasa, na watu wategemee makubwa kutoka katika season hii ya Profesa. Na sasa tupo katika sehemu ya 36, na hayo ndio machache kati ya mengi ambayo yataenda kujiri katika episode ya 36 ya season hii ya Profesa ya Kipara The Brand. Nini ambacho nachopaswa kufanya ni kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata nini ambacho kinachotoka. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa channel hii. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.